Matumaini yangu weekend yako ilikuwa vizuri kabisa. Nikukaribishe kwenye Adhuhuri Live, taarifa yetu ya habari kwa wakati huu wa mchana. Mimi ni Halima Shebuge na moja kwa moja sasa tuangalie habari kubwa tulizokuwa nazo kwa siku ya leo. Wanafunzi na uongozi wa shule ya msingi Nachingwea mkoani Lindi wameomba serikali kuboresha miundombinu ya madarasa kutokana na uchakavu, hali inayosababisha vipindi kusitishwa hususan nyakati za mvua kwa sababu madarasa hayo huvuja. Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 549 lakini ni vyumba vitatu pekee ndio vyenye ahueni. Taarifa ya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma iliyofanywa na kamati ya PETS katika shule ya msingi ya Azimio iliyopo Makambako mkoani Njombe imebainisha kuwepo kwa changamoto zinazotakiwa kufanyiwa utatuzi. Changamoto hizo ni pamoja na kutokuwepo kwa jiko la kupikia, nyumba ya walimu hata moja, kutokuwepo kwa choo cha wenye mahitaji maalum pamoja na uchakavu wa matundu ya vyoo. Mfumo mpya wa ununuzi wa zabuni kupitia mtandao wa NeST umeanza kufanyiwa kazi na tayari wazabuni zaidi ya 3,000 wamejisajili ili kuweza kupata zabuni za serikali kupitia taasisi mbalimbali. Mfumo huu ambao umebuniwa na Watanzania unatumika badala ya NATEPS, unamtaka mzabuni kuweka nyaraka zake na kushindanishwa kwa lengo likiwa ni kuondoa mianya ya rushwa katika kuomba zabuni na upotevu wa pesa unaopelekea kutia hasara serikali. Serikali inakusudia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 7.7 kujenga nyumba ya ghorofa 7 ikiwa ni mpango wa kutatua changamoto za makazi ya watumishi wa umma 14 kati ya 700 kwenye wilaya ya Ilemela na Nyamagana jijini Mwanza. Meneja wa wakala wa majengo TBA mkoani humo, Mhandisi Moses Urio, amesema jengo hilo litakalojumuisha majengo mengine ya biashara ambayo ujenzi wake utakamilika mwezi Julai mwakani litakuwa na uwezo wa kupangisha familia 14. Mkuu wa wilaya Tanga James Kaji ametoa onyo kwa wananchi ambao wanafanya uharibifu kwenye vyanzo vya maji ikiwemo kuchepusha maji kwenye mito pamoja na ukataji wa miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Mkuu huyo wa wilaya amebainisha hayo wakati wa zoezi la upandaji miti kwenye chanzo cha mto Mkulumuzi kilichopo kata ya Kiomoni, halmashauri ya jiji la Tanga, ambapo bodi ya maji ya bonde la mto Pangani kwa kushirikiana na wachimbaji wa madini wanawake wameshiriki katika zoezi hilo. Watu 13 wakiwemo watoto 9 wameuawa baada ya kupigwa risasi na mwanajeshi aliyeshambulia waombolezaji katika kijiji cha Nyakova mkoani Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti zinasema mwanajeshi huyo ambaye anatafutwa baada ya tukio hilo alitekeleza kitendo hicho baada ya kugundua kuwa mtoto wake alizikwa bila yeye kuwepo. Asante sana kwa kuungana nasi leo kwenye Adhuhuri Live, na hivi sasa tunaenda kuangalia taarifa zetu kwa undani tukijiunga na waandishi wetu walioko katika maeneo mbalimbali, tukianzia huko Lindi ambapo wanafunzi na uongozi wa shule ya msingi Nachingwea mkoani humo wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya madarasa kutokana na uchakavu, hali inayosababisha vipindi kusitishwa hususan nyakati za mvua sababu madarasa hayo huvuja. Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 549 lakini ni vyumba vitatu pekee ndio vyenye ahueni kama anavyotueleza Mohamed Nyaulingo kutoka Lindi.
Hii ni shule ya msingi Nachingwea, miongoni mwa shule kongwe ambazo zinapatikana katika wilaya hii, na hii ilianzishwa tangu mwaka 1954. Lakini shule hii licha ya kutoa watu mbalimbali mashuhuri, imekuwa na changamoto kadhaa ikiwemo uchakavu wa miundombinu hususan madarasa, ambapo kwa sasa madarasa yamechakaa kwa kiasi kikubwa, na changamoto kubwa imekuwa nyakati za mvua, ambapo wanafunzi wamekuwa wakipata kadhia mbalimbali ikiwemo hata kusitisha vipindi. Hali hii imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa kushuka kwa taaluma, kama ambavyo wanaeleza baadhi ya wanafunzi ambao nimepata fursa ya kuzungumza nao.
Kipindi cha mvua Mvua zikinyesha madarasa mengine yanavuja, kwa hiyo tunaanza kuhamahama upande kama ile darasa la saba mnaloliona pale, ikinyeshaga mvua inatusumbua sana, hata walimu wenyewe wanashindwa kuja kutufundisha, nabaki tu maofisini huko.
Tunatoka tunaingia tu ofisini, ndio hivyo, mwalimu tu anatufundisha, anatutolea zoezi basi. Kwa hiyo tunajisikia vibaya sana, madaftari yanaloa, yanaharibika.
Kwa upande wake mwalimu mkuu wa shule hii naye ameeleza namna ambavyo changamoto hii inavyoathiri kitaaluma.
Tuliona umuhimu wa kuomba msaada katika makundi mbalimbali ya jamii, hususani wale waliohitimu hapa shule ya msingi Nachingwea, waiunge mkono serikali ya Mama Samia Suluhu katika uboreshaji wa mazingira wa madarasa, kwa maana angalau kwa hatua za awali. Kwa hiyo uhitaji ni madarasa 10. Yaliyopo ambayo yanatumika yako 7, lakini katika 7 hayo 5 hali ni mbaya kabisa. Inafikia wanafunzi hata tunasitisha masomo mara nyingine tukiona kama mvua inaanza.
Hii ndiyo hali halisi ilivyo ya miundombinu katika shule hii ya msingi Nachingwea, na hii leo hapo baadaye kunatarajiwa kuwepo kwa harambee ya wanafunzi wote waliowahi kusoma katika shule hii ili walau basi waweze kuchangia chochote kitu na kuanzisha ujenzi wa madarasa mengine mapya kutokana na kwamba haya hayafai kabisa. Lakini pia hapo baadaye tutasikia kutoka kwa serikali ya wilaya, je, inazungumziaje kuhusiana na changamoto hii? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.
Taarifa ya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma iliyofanywa na kamati ya PETS katika shule ya msingi ya Azimio iliyopo Makambako mkoani Njombe imebainisha kuwepo kwa changamoto zinazotakiwa kufanyiwa utatuzi. Ufuatiliaji huo umefanywa na shirika la Wajibu kushirikiana na shirika la Shipo, ikiwa ni ufuatiliaji wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliyotolewa mwaka 2017 na kuonesha uchakavu wa miundombinu ya shule ya msingi ya Azimio iliyopo katika halmashauri ya mji wa Makambako. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Katika hatua ya kuboresha mazingira ya shule ya msingi Azimio, serikali ilitenga zaidi ya shilingi milioni 300 ambazo zilijenga vyumba vya madarasa 9, vitundu vya vyoo 16, kichomea taka kimoja pamoja na jengo la utawala. Na hapa mratibu wa mradi wa Wajibu ni Ms. Temba ambaye anaeleza kazi ya kamati ambazo ziliundwa kufuatilia miradi ikiwemo shule ya msingi ya Azimio.
Hii inaonyesha kabisa tija ya hizi kamati kwamba zimefuatilia, leo zimerejesha kwa wananchi. Wananchi wametoa maoni yao, lakini wamefurahishwa na uwepo wa hizi kamati. Tumeweza kusikia maoni ya watu mbalimbali na pia wakiomba wadau kamati hizi ziundwe na kwenye maeneo mengine kwa haya makubwa ambayo wameyafanya kubaini matatizo mbalimbali ya kimiundombinu, kubaini uchakavu wa madarasa, kutokuwepo kwa miundombinu mingine. Mfano tumesikia hapa hakuna bwalo, hakuna jiko zuri, jiko linalotumika ni kama mabati yaliyoegeshwa, vitu kama hivi. Sasa fedha zinazokuja, je, zitatekeleza vizuri? Lakini je, serikali itaongeza bajeti kama walivyopendekeza?
Na imani sasa kwa kamati hii ya PETS ambayo imeundwa na ikapikwa ikapikika, sasa hivi miradi ya Azimio haitokuwa na changamoto yoyote ile na itafanikiwa kwa 100%.
Rai ya wananchi ni kuendelea kuboresha mazingira ya shule pamoja na kujenga nyumba za walimu ili kuwapunguzia umbali mrefu wa kufika shule.
Kwa shule hii ya Azimio, kitendo cha walimu kutokuwa na nyumba kwa halmashauri ya mji Makambako na kwa ardhi hii tulionayo ya shule hii ambayo sasa hivi tunaiona, nafikiri kwa mawazo yangu ujenzi wa shule za walimu kuwepo maeneo haya.
Taarifa inasema kwamba baada ya maboresho ya miundombinu ya shule kumekuwa na ongezeko la wanafunzi ambapo mwaka 2021 kulikuwa na jumla ya ongezeko la wanafunzi 706, 2022 wanafunzi 746 na mwaka 2023 wanafunzi 762. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mfumo mpya wa ununuaji wa zabuni kupitia mtandao wa NeST umeanza kufanya kazi na tayari wazabuni zaidi ya 3,000 wamejisajili ili kuweza kupata zabuni za serikali kupitia taasisi mbalimbali. Mfumo huo ambao umebuniwa na Watanzania unatumika badala ya TANEPS na unamtaka mzabuni kuweka nyaraka zake na kushindanishwa, lengo likiwa ni kuondoa mianya ya rushwa katika kuomba zabuni na upotevu wa pesa unaopelekea kutia hasara serikali. Mfumo huo ni wa kielektroniki unaowezesha ukusanyaji, usajili na kuchakata zabuni, kusimamia mikataba na kununua kupitia minada mtandaoni. Joseph Mpangala kutoka Iringa na taarifa zaidi.
Akiongea katika hitimisho la mafunzo ya siku 5 yaliyoshirikisha taasisi 31 za serikali, meneja wa mafunzo na huduma za ushauri kutoka PPRA Casto Komba amesema mfumo wa NeST utapunguza gharama na tayari wazabuni zaidi ya 3,000 wameanza kujisajili.
Tuna wazabuni zaidi ya 3,000 wamekwisha kujiandikisha, lakini tuna zabuni tayari zimeshachakatwa kwenye mfumo na baadhi ya taasisi wameshatangaza zabuni, zingine ziko kwenye hatua ya tathmini, yani evaluation, lakini zingine zimeshafika kwenye cool off period, yani ule muda wa malalamiko. Kwa hiyo natoa wito kwa wazabuni wajiandikishe katika huu mfumo, kwa sababu kufikia mwezi wa 10 tarehe 1 hakuna zabuni itakayotangazwa tena kupitia TANEPS. Zabuni zote zitakuwa zikitangazwa kupitia NeST.
Jessica Msambatavangu ni mbunge wa Iringa mjini, anasema mfumo huu utapunguza rushwa pamoja na upotevu wa fedha za serikali.
Ni jambo linalokwenda kutekelezwa kwamba unakuwa umepata mtu sahihi kwa kazi sahihi. Kwa hiyo hata value of money inakwenda kuonekana na kazi inakwenda kuwa ni bora. Kwa hiyo mfumo hii inakwenda kurahisisha sana utendaji kazi wa serikali, lakini inakwenda kuziba mianya ya rushwa, lakini inakwenda kutusaidia kufanya kazi katika ubora unaostahili, lakini tunakwenda kuokoa sana muda, tunakwenda kufanya kazi kwa wakati. Na kingine ambacho tunaweza nikasema kwenye hii mifumo pia, kwa sababu imejengwa Tanzania, yani ni Watanzania wenyewe wameijenga, tunaamini italindwa kizalendo.
Lakini nao baadhi ya washiriki waliopatiwa mafunzo hayo ya siku 5 wamekuwa na maoni tofauti.
Lakini mfumo huu hauruhusu kuingia karatasi yoyote ya nje. Mfumo huu unatumia e-system, yani kwa maana electronic mtandao.
Kwa hiyo kwenye mchakato mzima wa manunuzi, mfumo wa NeST utasaidia, kwanza utapunguza gharama za makaratasi, lakini pia hakutokuwa na mazingira ya rushwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu mfumo una muda kwamba mzabuni ananunua kupitia kwenye mfumo online.
Washiriki zaidi ya 300 kutoka taasisi 31 za serikali wamepatiwa mafunzo kuhusiana na mfumo mpya na ufanyaji kazi wa NeST. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kuelekea mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika juu ya rasilimali watu, vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika wamekutana Dar es Salaam na kujadili changamoto zinazowakabili na uhitaji wa namna wakuu wa nchi hizo wanaweza kuweka mipango ya kuzipatia ufumbuzi. Na mwenzetu Ahimidiwe Olotu amehudhuria mkutano huo na sasa hivi tunaungana naye moja kwa moja kwa ajili ya kuyafahamu mengi yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo. Ahimidiwe, ni mambo gani makuu ambayo yameibuliwa katika mkutano huo kuhusiana na changamoto zinazowakabili vijana barani Afrika?
Asante sana Halima. Kwanza hapa mkutano huu wanaita ni mkutano wa utangulizi ambao unafanyika ukiwahusisha vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania yenyewe, Kenya, Uganda, lakini pia Malawi na nchi nyingine. Na mkutano huu unafanyika hapa katika eneo la Hyatt hapa Dar es Salaam kujadili changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na changamoto ya ajira ambayo imeonekana kuwa kubwa hususan katika nchi nyingi za Afrika, na ndicho ambacho kilikuwa kimejaa katika mkutano huu, wakijadili namna ambavyo vijana wanaweza kuwezeshwa ili kuweza kukabiliana na changamoto ya ajira na ukosefu pia wa ujuzi wa kutosha katika kuweza kukabili pia hizo ajira ambazo zinazopatikana. Na wanaendelea kusisitiza kwamba wakuu wa nchi wakashughulikie changamoto ya ajira ambayo inashuhudiwa kwenye nchi mbalimbali, lakini pia kuwawezesha vijana katika shughuli zao, kama ni kuweza kujiajiri waweze kujiajiri kwa kuongezea ujuzi, kwa kuunda sera ambazo pia ni rafiki ambazo zitawafanya vijana waweze kujiajiri wenyewe ili kupunguza tatizo la ajira ambalo linaonekana kuwa kubwa katika sehemu nyingi za nchi za Afrika. Na mkutano huu umeandaliwa na shirika pia la Save the Children kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa maana ya World Bank. Na hapa pembeni yangu ninaye mkurugenzi wa shirika la Save the Children, Angela, karibu sana.
Asante sana.
Pengine utuambie ni maeneo gani ambayo mmeweka msisitizo na kwa nini mmeamua kuandaa mkutano huu?
Maeneo ambayo kwanza kwa nini tumeandaa kongamano hili ni kweli kwamba Africa A very young population. Ni bado tuko wachanga sana. Kwa sababu gani? 77% ya population yetu Afrika ni vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 35. Kwa hiyo ina maana kama tusipo focus kwenye hii population ambayo ni kubwa mno na ambayo inabeba bara letu la Afrika, tutakuwa tumetoka nje ya dira nzima ya hili swala la human capital development. Na ndiyo maana Save the Children pamoja na washirika wetu World Bank tuliona kabla ya mkutano huu wa wakuu wa nchi tuweze kuwaleta nchi kadhaa za Afrika ambako Save the Children inafanya kazi, kuleta vijana katika chumba kimoja na kujadili changamoto zao ni nini, wanaona nini, wanahitaji nini, kwa sababu na wanawaambia nini, wanawaomba nini wakuu wao wa nchi, ili kuhakikisha kwamba wanawezeshwa kuweza kushiriki, kuwa empowered, kuwa na the needed skills.
Ni yapi sasa mmeyaona ambayo mnadhani inabidi yawasilishwe kwa wakuu wa nchi ambao wanaanza kukutana hapo kesho?
Ambayo tumeyaona ni kilio cha skills ambazo zitakuwa kwanza, wamesema kwamba elimu ni eneo muhimu sana kwao, kwamba wapate elimu inayowawezesha kuanzia early childhood education, kwa maana kule chini kabisa kwa kindergarten ambako ndio tuna build a foundation ya mtoto kabla akiwa anakuwa. Primary education, secondary education na pia chuo kikuu iweze kujibu matakwa ya dunia ya leo. Tumesikia concerns za mambo ya artificial intelligence. Vijana wanaogopa, wanauliza maswali. Mwisho wa siku sisi tuna nafasi yetu ni nini? Kwa hivyo kabla ya hiyo summit ya wakuu wa nchi, vijana hawa kuweza kupeleka input zao ili ziweze kuwa inform viongozi wao ni muhimu sana, ili deliberations zozote zitakazofanyika zinajibu zile root basic issues ambazo and the main issues ambazo zinawafika vijana wetu. Asante sana.
Asante sana. Ni mkurugenzi wa Save the Children huyo. Na pembeni yangu pia ninaye mwakilishi wa vijana katika Baraza la Umoja wa Mataifa ambaye pia anafanya kazi katika kuwakilisha vijana kwa mwaka huu na anaitwa Ebeneza Matthew. Ebeneza, pengine utueleze ni changamoto gani hizo ambazo mmeziwasilisha na mnadhani inabidi ziwasilishwe kwenye mkutano huo wa wakuu wa nchi za Afrika katika rasilimali watu, na mnadhani inabidi zifanyiwe kazi kwa haraka zaidi.
Kwanza ni dhahiri kutokana na takwimu ambazo zinaendelea. Unajua, ukiangalia tu pekee kuanzia mwaka 2000 mpaka 2018, watu milioni 22 kwenye elimu kwa mara ya kwanza, unakuta milioni 15 pekee ndio walioweza kufikia angalau elimu ya darasa la saba, na ni milioni 5 pekee ndio walioweza kufika kwenye elimu ya sekondari, na unakuta milioni 2 ndio walifika chuoni. Sasa hawa kati ya milioni 22 na milioni 2, hawa milioni 20 wengine walikwenda wapi na ni nini ambacho wanafanya? Kwa hiyo wakati nchi za Afrika zinasifu kwamba tunayo taifa kijana zaidi, kwamba watu ni wadogo kwa umri, wana nguvu, wana nini, lakini mwisho wa siku kama tutashindwa kuunda na kutengeneza mifumo mizuri hapa mwanzoni, basi hii itakuja kuwa mzigo na wala sio nguvu kama ambavyo tulitegemea mwanzoni.
Kifanyike nini kupata ajira za kutosha kwa vijana hivi sasa na wakuu wa nchi wanaenda kujadili sasa?
Nafikiri ni ngumu kutengeneza ajira kama vijana ambao wanakuwa na kuingia kwenye mfumo wa kutafuta ajira hawaendani na soko na dunia inavyokwenda, mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya mifumo, nchi zinavyotaka sasa hivi. Kwa kama kijana anashindwa kujipambania, kufikiria, kuwa na uwezo wa kubunifu zaidi au kutumia kipaji alichonacho, nafikiri tutaacha nguvu kubwa hapo katikati na kuelekea kwenye kundi dogo la mafanikio ambalo vijana wengi sio rahisi kufika. Unajua elimu yetu ya juu ni gharama sana. Sasa kama wote kitu ambacho hatutokitumia manake ni kupoteza rasilimali na wala si kujenga.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni miongoni mwa wawakilishi wa vijana. Huyu anawakilisha vijana katika Baraza la Umoja wa Mataifa, na mkutano huu unaendelea hapa Dar es Salaam, na bila shaka utakuja na changamoto ambazo pia zitawasilishwa kwa wakuu wa nchi ili vijana waweze kupata mwafaka wa changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Himidi Olotu wa Azam News.
Asante sana Ahimidiwe Olotu. Hivi sasa tunaelekea Tanga ambapo mkuu wa wilaya Tanga James Kaji ametoa onyo kwa wananchi ambao wanafanya uharibifu kwenye vyanzo vya maji ikiwemo kuchepusha maji ya mto pamoja na ukataji miti Kwa ajili ya kuchoma mkaa. Mkuu huyo wa wilaya amebainisha hayo wakati wa zoezi la upandaji miti kwenye chanzo cha mto Mkulumuzi kilichopo kata Kiomoni, halmashauri ya jiji la Tanga, ambapo bodi ya bonde la mto Pangani kushirikiana na wachimbaji wa madini wa kike wameshiriki pia zoezi hilo. Mariam Shedafa anafafanua zaidi kutoka Tanga.
Bodi ya maji ya bonde la Pangani kwa kushirikiana na wachimbaji wadogo wanawake wamefika hapa kwenye mto Mkurumuzi kwa ajili ya kupanda miti, na hii yote ni kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa. Mgeni rasmi katika upandaji huo wa miti alikuwa mkuu wa wilaya ya Tanga ambaye ametoa onyo kwa wale wote ambao wanafanya uharibifu kwenye vyanzo vya maji.
Pamoja na umuhimu wa maji kutoka kwenye chanzo hiki, zipo changamoto mbalimbali za uharibifu unaotokana na shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi ya chanzo ambazo zinaweza kuwa hatarishi kwa chanzo hiki. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama kilimo kinachofanyika ndani ya hifadhi ya mita 60 kutoka kwenye kingo za chanzo, ukataji wa miti katika hifadhi kwa ajili ya kutengeneza mikaa, uvunaji wa michanga ndani ya chanzo pamoja na kuingiza mifugo ndani ya eneo la hifadhi ya chanzo. Shughuli hizi husababisha madhara kama vile kujaa tope na kupunguza kina cha chanzo cha maji. Changamoto nyingine ni uchepushaji wa maji kiholela bila kuwa na vibali kutoka bonde la Pangani, hali inayosababisha maji kupungua siku hadi siku.
Tutafuatilia kwa karibu zaidi na mamlaka na zinazohusika kuweza kuangalia tatizo ni nini. Lakini kama mtu analeta jeuri, tutadili naye kijeuri, kwa sababu taratibu na sheria zipo na utunzaji wa mazingira ndio kila kitu. Na ndio maana kama alivyozungumza moja ya kero watu wa bonde, hata nyinyi pia kina mama katika machimbo, wakati mwingine tumieni maji vizuri, kwa sababu yasipotumika vizuri alikotoka angekuwa kama kasingeweza kufika. Kwa mimi naahidi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mmoja wa watekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, nitahakikisha nalifuatilia kwa karibu. Nitalifuatilia kwa karibu na nitatekelezwa. Na waahidi, nachoomba tu msiwe vigeugeu. Maana mimi nikifungulia mziki volume 2, mwanangu wapiga kuletu, hapana. Kwenye taratibu na sheria tutasimama pale pale. Tutaanza kwa majadiliano, kitaposhindikana nafikiri tutatumia njia zilizopo za kisheria na taratibu kuweza kulinda haya mazingira.
Jumla ya miche ya miti 200 imepandwa katika eneo hili la mto Mkulumuzi. Mariam Shedafa, Azam News.
Serikali inakusudia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 7.7 kujenga nyumba ya ghorofa 7 ikiwa ni mpango wa kutatua changamoto za makazi kwa watumishi wa umma 14 kati ya 700 kwenye wilaya za Ilemela na Nyamagana jijini Mwanza. Meneja wa wakala wa majengo TBA mkoani humo, Mhandisi Moses Urio, amesema jengo hilo litakalojumuisha majengo mengine ya biashara ambayo ujenzi wake utakamilika mwezi Julai mwakani litakuwa na uwezo wa kupangisha familia 14. Zaidi na Innocent Alois.
Miongoni mwa juhudi za serikali ni pamoja na kutatua changamoto za makazi hususan kwa utumishi wa umma hasa wanaopangiwa katika jiji hili la Mwanza. Hapa ni katikati ya jiji la Mwanza, eneo ni Ghana. Nyuma yangu ni mradi wa jengo la ghorofa 7 ambalo linatarajiwa kukamilika hapo mwakani. Zaidi ya shilingi bilioni 7.7 zinatarajiwa kutumika kukamilisha ujenzi wa mradi huu, ambapo baada ya kukamilika kaya zaidi ya 14 zinatarajiwa kuishi hapa.
Tuna mahitaji ya watumishi wa umma ambao wanahitaji nyumba takribani watu 700 au tuseme nyumba 700 zinahitajika. Hiyo ni kwa Mwanza tu, upande wa Mwanza mjini nikimaanisha Nyamagana pamoja na Ilemela ambazo zinaunda jiji.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa wakala wa majengo TBA, Engineer Moses, ambaye yeye anatufahamisha kuhusiana na maendeleo ya mradi huu.
Kwa sasa tunaendelea na ujenzi kama tunavyoona, tuko kwenye hatua ya ujenzi wa muhimili wa jengo na tunategemea tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024 tutakuwa tumekamilisha. Gharama yake itakuwa ni shilingi bilioni 7.7, ambapo hii inajumuisha ujenzi wa hili jengo la makazi, lakini pia na majengo mengine mawili ya ghorofa moja moja ambayo yatatumika kwa ajili ya maduka. Changamoto zipo na tunajaribu kuzitatua. Kwa mfano tu hapa wakati tunaanza, kama tunavyofahamu Mwanza ni eneo ambalo Chini kidogo tu, ukichimba chini kidogo unakutana na maji. Na ukikosa kukutana na maji basi unakutana na mawe. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa mfano kwenye msingi hapa tulikutana nayo hiyo, lakini mwisho wa siku tulitumia utaalamu tulionao ili kuweza kutoka hapa tulipo.
Mradi huu tunaridhishwa na spidi yake baada ya kutoka kwenye changamoto ile ya msingi, lakini kwa sasa hivi tunaenda vizuri kwenye upande wa superstructure. Kwa leo tulikuwa tunafanya ukaguzi wa chuma ambazo zimesimikwa kwa ajili ya tunasema second floor slab and beams, ili kazi ya kumwaga zege siku ya Jumanne ya tarehe 25 iweze kufanyika.
Kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hii ya ghorofa 7 unaelezwa kwamba utasaidia kutatua changamoto za makazi hususan kwa watumishi wa umma. Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Wakulima wametakiwa kutumia fursa ya maonesho ya Nane Nane ambayo yatafanyika kitaifa mkoani Mbeya kuonesha teknolojia mpya ya pembejeo na zana za kilimo zinazolenga kumkomboa mkulima kutoka kwenye dimbwi la umasikini. Kakuru Msimu ametembelea eneo la maonesho ya Nane Nane yanayotarajiwa kuanza Agosti mosi hadi Agosti 8 mwaka huu na kufanya mahojiano na baadhi ya wakulima wa bustani na mboga mboga.
Kupitia maonyesho haya ya Nane Nane, wakulima hupata fursa ya kutembelea na kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo nao huzichukua na kwenda kuzitumia kwenye maeneo yao. Na leo hii nimefanya mahojiano na baadhi tu ya wakulima wa bustani ambao kimsingi wanaeleza kwamba unaweza kuwa na eneo dogo lakini ukapata mazao ya kutosha. Hii ni kufuatia tu teknolojia mpya ambazo wanazitumia katika uzalishaji wa mazao ya bustani na mboga mboga, na hawa hapa ni baadhi yao.
Kwa wakulima ni kwamba wakija wajifunze, ambaye ana eneo dogo apande kwenye tenga, apande kwenye gunia, kwenye gunia moja la kusimama kama ulivyoingia pale, umeliona lile gunia. Nimepanda mboga juu kitunguu ili kusudi asikose kitunguu. Ukiangalia penye alizeti barabarani kuna gunia nimepanda karoti juu kitunguu, ili anapochuma pale mboga ana kitunguu, ikikisha kile anaihamia gunia lingine, anakuwa na kitunguu, anakuwa na karoti. Chini nimepanda mboga.
Tunapanda kwa tija ili mtu atakapokuja kuona ajifunze. Yani ndio maana ya maonyesho, ya maonyesho ya Nane Nane. Anapokuja mtu aje aniulize kwamba bwana, labda hiyo bustani jiko hiyo nyuma hiyo umepandeje, umeweka nini, umepandia nini? Kabechi inakuwa imesha, tunatumia kwa miezi 3 tayari kwa kula mtu imeshakomaa. Kitunguu nacho ndio miezi 3 nacho kimeshakomaa. Hizi mboga mboga ndio tumepanda kuanzia watano tarehe 15, kama spinach hiyo mnaona, Chinese, figiri na vingine hivyo.
Kulingana na taarifa iliyotolewa hivi karibuni na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera, ni kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango atafungua maonyesho haya Agasti mosi mwaka huu, ambapo Agasti 3 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa naye atakuwa hapa ili kuona teknolojia mbalimbali. Lakini siku ya kilele ambayo ni Agasti 8 itahitimishwa na mwenye nchi mwenyewe ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akifika hapa na kuhitimisha mara baada ya kushuhudia teknolojia ambazo zitakuwa zimeonyeshwa kwa kipindi hiki cha msimu wote huu wa maonyesho haya. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Serikali kwa kushirikiana na wadau wa watoto na vijana wamekutana jijini Dodoma kuweka utaratibu wa kufanya utafiti utakaoibua vyanzo vya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto pamoja na kutafuta suluhisho lake. Utafiti huo utafanyika mwaka 2024 na ni matokeo ya kuongezeka kwa vitendo vya ukatili, na utakuwa utafiti wa pili ukitanguliwa na uliofanyika mwaka 2009 uliosaidia kuletwa kwa sheria ya mtoto. Hivi sasa tunaungana na Ahmad Ali ambaye yeye amehudhuria kikao hicho kwa ajili ya kufahamu mengi yaliyoibuliwa huko.
Asante sana studio. Kama alivyosema, hapa tupo jijini Dodoma na kubwa zaidi hapa ni serikali na wadau hao wa maendeleo kujadili namna bora ya kufanya utafiti wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto pamoja na vijana. Na katika mambo ambayo yamejiri kwenye mkutano huu, wadau mbalimbali walikuwepo hapa, walikuwepo UNICEF, walikuwepo CDC, lakini pia TPHS, Na walikuwepo ambao wao ndo waratibu wakubwa wa mradi huo. Na yote haya yanajiri kutokana hapa karibuni kumekuwa kuna vitendo vya ukatili kwa watoto ambavyo vimeripotiwa katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini katika mamlaka tofauti tofauti vimekuwa vikiripotiwa. Na mgeni mkuu ama mwenyekiti katika mkutano huu ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju, ambaye yeye amesema utafiti huu ambao unatarajiwa kufanyika mwakani mwaka 2024 utakuwa na tija kwa serikali, kwani serikali imekuwa ikihamasisha pamoja na kupambana vikali na vitendo hivi vya ukatili kwa watoto pamoja na vijana na makundi mengine ikiwemo wanawake. Sasa utafiti huu utaleta takwimu halisi ambazo hizo takwimu zitatumika kama mwanzo bora wa serikali kujua nini hasa chanzo cha vitendo hivi kukithiri, lakini ni namna gani sasa watakwenda kukabiliana navyo. Na katika mkutano huu wamezungumza baadhi ya wadau ambao wao ni wadau muhimu kabisa katika mapambano ya ukatili, na miongoni mwa wadau ni pamoja na UNICEF. UNICEF wao alikuwepo hapa mwakilishi wa UNICEF Bwana John George, ambaye yeye amesema takwimu hizo kwa sababu shirika lao linashughulika zaidi na watoto, kwa hiyo takwimu hizo zitawawezesha pia kuona ni kwa namna gani wanakwenda kuongeza nguvu kwa serikali hii ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar kuona vitendo hivyo vya ukatili vinapungua. Lakini pia utafiti huu ambao unatarajiwa kufanyika mwaka 2024 kwa mara ya kwanza ulifanyika mwaka 2009, na miongoni mwa tija iliyopatikana katika utafiti huo wa mwaka 2009 ilitungwa sheria ya mtoto kwa Tanzania bara pamoja na Zanzibar, lakini pia kumefanyika mikakati mbalimbali na programu mbalimbali ambazo zote kwa pamoja zilikuwa zikilenga ripoti hiyo ya utafiti ambayo serikali imekuwa ikiifanya kuhamasisha Watanzania kuepukana na vitendo vya ukatili. Itakumbukwa tu kwamba kwa hivi karibuni vitendo vingi vya ukatili ambavyo vimetokea vikiwanyima watoto haki zao za msingi. Kwa hiyo sasa huu utafiti ambao unajadiliwa leo hii hapa unatarajiwa kuja na namna bora sasa ya kufanya huo utafiti ambao utaanza kufanyika mwaka 2024. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatarajiwa katika mkutano huu wa leo ni pamoja na jina halisi la huo utafiti ambao kwa sasa unaitwa utafiti tarajiwa. Kwa hiyo jina halisi, lakini pia kikosi kazi ambacho kitakwenda kushiriki katika kukusanya taarifa hizo za utafiti. Vyote hivyo vinatarajiwa kupatikana baada ya mkutano huu kukamilika, na wapo wengi ambao wanazungumza, wanachangia maoni yao, wadau mbalimbali, lakini pia upo uwakilishi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapa yupo mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Zanzibar, Siti Abbas, ambaye naye yupo miongoni mwa watu ambao wanachangia kwa upana wake.
Asante sana Ahmad kwa taarifa hiyo, na ni matumaini yetu tutapata kusikia mengi kwenye taarifa zetu zijazo.
Kwenu studio.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapa siku 7 meneja wa wakala za barabara za mijini na vijijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam Godfrey Mikinga na mkurugenzi wa usafi na usimamizi wa usafi wa mazingira mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA Lydia Ndibalema wawe wamekamilisha kipande cha barabara Mariki kinachoingia geti kuu la hospitali ya taifa Muhimbili kwa kiwango cha lami. Barabara hiyo ambayo ilibomolewa kwa urefu wa mita 60 kupisha matengenezo ya bomba la maji machafu linalotoka katika hospitali hiyo ilipaswa kuwa imekamilika mwishoni mwa mwezi wa 6 mwaka huu. Majaliwa amewaagiza watendaji hao kufanya kazi usiku na mchana ili kuepusha adha kwa wagonjwa na wanafamilia wanaotumia barabara hiyo kuelekea hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Sio kujenga barabara hapa.
Kuna bomba la
Bomba liko wapi? Bomba liko wapi? Liko wapi?
hapo katikati
Linapita wapi?
linapita hapa katikati,
Kwani barabara ikujengwa mwanzo?
ilijengwa sasa,
Sasa hilo bomba likuwepo?
lilikuwepo chini kabisa na liko mita 4. Sasa lilikuwa lina shida, wenzetu wa DAWASA kuomba kibali wakate ili
Kwa nini sema acha barabara hivi na inaenda hospitali kuu? Ona kama kule chafu hapa, eneo lote chafu. Je, TARURA muone? TARURA mkuu. Wewe uone uchafu?
na tunaona
Pale na umbali gani kutoka hapo mpaka pale? Mnashindwa kujenga barabara, mnaacha matope.
Wenzetu walisema kwamba wanaendelea kuliobserve hili kwenye mwezi huu.
Sikiliza bwana.
Ndio mheshimiwa.
Kila mmoja lazima atumie utaalamu wake. Kama mtu wa bomba alishamaliza kujenga, nyie mnaanza kazi hapo hapo. Na nitakuwa barabara hii imekamilika toka mwezi wa 6. Leo tarehe ngapi?
Walisema kwamba isitengenezwe kwanza.
Sikiliza, yuko wapi mtu wa DAWASA anasema msitengeneze DAWASA ndio nyie. Nyie mmesema msitengeneze barabara tena. Hapa pakuwa na lami hapa, bomba lilikuwepo chini. Kwa nini mnawaambia TARURA sijenge barabara afu mnaacha matope?
Hapana mheshimiwa, tujamwambia tujenge.
Unajua kule ni wapi?
Ni Muhimbili mheshimiwa.
Sio Muhimbili tu, ile ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mnakuwa na barabara mbovu kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Tumekubaliana tunaanza wiki hii mheshimiwa.
Mnaanza wiki hii kufanya nini?
Kuweka lami. Kilichobakia ni lami tu.
Nataka mwanze kazi mara moja.
Asante mheshimiwa, tumepokea.
Mnaanza kazi lini? Lini? Kesho. Mnaanza kujenga lami. Hapa wiki moja. Kwa mmeshamaliza kujenga lami. Kuanzia hapa mpaka pale. Sitaki kuona matope tena tukipita. Wateja wetu wasiende kwenye matope. Sawa sawa basi.
Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Adhuhuri Live. Tutarejea baada ya muda mfupi na bado kuna mengi tumekuandalia, tafadhali usiondoke. Asante na karibu, tuendelee na matangazo yetu haya ya Adhuhuri Live, na hivi sasa tunaenda kupata taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, wakati huu mamlaka ya hali ya hewa ikiendelea kutoa angalizo la upepo mkali katika pwani ya bahari ya Hindi. Baada ya utabiri huo wa hali ya hewa, Timzo Kalugira yuko tayari hapa kwa ajili ya kutuhabarisha habari za michezo. Habari yako Timzo?
Salama kabisa Halima, niko vizuri, safi kabisa, murwa.
Uko vizuri? Weekend ilikuwa safi? Siku ya wananchi uliona?
Niliona mambo yalifana.
Sawa sawa. Karibu.
Asante sana. Namna tuangazie, tukianza na habari za michezo, tuanze na kuiangalia klabu ya Simba ambayo imefikia makubaliano na klabu ya QRM ya nchini Ufaransa kwa kumuuza mchezaji wao Pape Sakho. Sakho ni raia wa Senegali ambaye ameweza kuitumikia klabu hiyo kwa misimu miwili na sasa hatimaye anaondoka kutimkia kule nchini Ufaransa.
Hem, tushuhudie moja ya kazi ambazo amezifanya hapa nchini Tanzania akiwa na timu yake ya Simba akifunga goli dhidi ya timu ya Ihefu katika dimba la Benjamin Mkapa.
Augustine Okrah, Ihefu ameificha mali, tazama walivyokuwa wengi. Moses Phiri, tunataka muoneshe mlipoificha. Simba wanaitafuta mali. Pape Sakho, wow! Wameipata Simba. Pape Ousmane Sakho, bonge la bao linafungwa hapa. Wow! Wow! Ihefu Sports Club wameificha mali wakiwa wote 11 katika eneo lao. Simba wakaisaka, wakasema ulinzi mliouweka. Simba walianza kuisaka, mtatoa utoi, mtatoa mtoi, mali imeficha wapi? Sakho huyo hapo. Akasema ulinzi mliouweka ni kama wa 3,000 tu, ulinzi wa 3,000. Nabisha brother, goalkeeper amedive lakini hakuna kitu. What a goal! Mbali sana ameonyeshwa namna kazi inavyofanyika licha ya kuweka ukuta ama mnyororo mkubwa kabisa.
Naam, hilo lilikuwa ni goli la Pape Sakho, raia wa nchini Senegali, na hivyo ndivyo anavyoondoka akiwa amefanya mambo yake mazuri. Tukiwa tunaendelea kusalia pale pale kwenye klabu ya Simba, tuelekee kule nchini Uturuki ambapo mwenzetu Patrick Nyembela yupo kwenye kambi hiyo ya Simba kuhakikisha wanaangalia kinachoendelea na sisi tupate kukujuza hayo.
Sasa
Tunafahamishwa kwamba kocha mkuu wa kikosi hicho huenda anataraji kuwasili hii leo. Nyembela, tujuze kwa undani zaidi.
Leo ni siku tofauti ambayo kocha Robertinho atakuwa amewasili, lakini ni siku ambayo wekundu wa Msimbazi watakuwa na mchezo wa kwanza wa kujipima nguvu dhidi ya timu ya Zira FC kutoka Azerbaijan. Timu hii ambayo ilicheza UEFA msimu uliopita na imekuwa katika nafasi ya 5 msimu wa 2022-2023, ina kikosi mchanganyiko ambacho kina wachezaji kutoka mataifa ya Ureno, Brazil, Nigeria na pale nyumbani Azerbaijan. Lakini pia kuna wachezaji kutoka Ukraine. Ni timu ambayo imeanzishwa miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi wanapata kipimo chao cha kwanza katika kikosi chao kipya dhidi ya timu hii ya Zira FC ambayo inatoka kule Azerbaijan. Lakini sambamba na hayo, kikosi kipo katika hali nzuri kabisa, huku nguvu ikiwa imeongezeka kwa golikipa Jefferson Louis ambaye jana aliweza kuonyesha makeke ya hali ya juu na wachezaji walikuwa wanafurahi jinsi ambavyo alikuwa anaondoa michomo katika goli. Mengi bado yapo na mengi bado yapo ya kupima. Inaweza ikawa jana, inaweza ikawa kesho, inaweza ikawa kesho kutwa, lakini mechi ni kipimo kizuri zaidi kwa wachezaji kwa siku ya leo. Pamoja na hayo, ni mchanganyiko wa jinsi ambavyo kikosi kimekuwa kikichezeshwa katika safu ya ushambuliaji, lakini pia safu ya kiungo ambapo wamebadilika kwa msimu huu na kuweza kuingiza maingizo mapya. Kuwasili kwa Clatous Chota Chama katika kikosi hiko, lakini pia kuwasili kwa Fabrice Ngoma kumeweza kuonyesha utofauti mkubwa, na hata ukiangalia mazoezi kumekuwa kuna mtengamano wa timu na unaanza kuangalia taratibu taratibu nini ambacho kinatafutwa kwa timu hizo. Lakini pia kingine cha kuvutia zaidi ni kurudi upya kwa General Moses Phiri ambaye katika mazoezi haya amekuwa yuko fiti na amekuwa akitupia magoli kweli kweli. Combination ya Moses Phiri pamoja na Onana lakini pia Kibu Dennis imekuwa na mvuto aina yake katika mazoezi hayo. Kwa kweli timu imekuwa na muunganiko mzuri katika muda mfupi kama ambavyo kocha wa timu hiyo ameongelea. Kutoka hapa Ankara, Uturuki, Patrick Nyembela, Azam TV.
Asante sana Nyembela, tumempata vyema. Umemwona kipa?
kipa nimemwona na anaruka hatari.
Bonge la dude.
Nasema sauti ya Nyembela kama hadi imebadilika hivi, yani ipo kama kiuturuki Uturuki.
Haya bwana, Ulaya Ulaya tu, Ulaya Ulaya. Yaani hiyo inatuonyesha, wanasema moja ya CV nzuri ya golikipa aingie kwenye goli, ajae, amtishe striker.
Yeah. Ajae.
Yaani ukienda kushoot hilo unasema du, ili dude yani ikiwa linatikisika inafanya hivi, yani akifanya hivyo unaona kajaa kwenye goli.
Mchezaji itapenya kweli? Yeah.
Kwa hiyo Safi sana. Kinachobaki mimi natamani kwa kweli ifike ile mechi ya Simba na Yanga, nikiona usajili wa Simba ulivyofanywa, usajili wa Yanga ulivyofanya, hakika ligi yetu itakuwa bora zaidi.
Wa Yanga ya. Sawa sawa.
Na tukiachana na hayo ya Uturuki, tuangazie Young Africans baada ya klabu yao kumaliza sherehe za kilele cha mwananchi mwishoni mwa wiki hii, kwa maana ya Jumamosi, walikwenda kufanya utalii visiwani Zanzibar wakiwa na wageni wao Kaizer Chiefs kutoka kule Afrika Kusini na kuweza kumtembelea Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Haya bwana, tu baada ya hapo tusikie yale ambayo yalizungumzwa kwenye hafla hiyo baada ya kwenda kumtembelea Rais Mwinyi.
Ikiwa Kaizer Chiefs ndo mabingwa wa kihistoria wa South Africa na ukubwa waliokuwa nao katika ardhi ya South Africa, tuliona ni muhimu sasa na wao kuja kutembelea kisiwa hiki cha Zanzibar, na mwisho wa siku matangazo na promotion inayotokana na wao kuwa hapa itafikia idadi kubwa ya wa South Africa na wapenda michezo wanaoifuatilia timu hii ndani ya ardhi ya South Africa, lakini pia nje ya South Africa. Kwa kufanya utalii huo, naamini sisi kama Young Africans tutakuwa tumeongeza mchango wa kuitangaza Zanzibar, especially kwa wanamichezo, lakini pia kuwa na jukumu la kufanya mambo ambayo yanaweza kuleta maendeleo katika taifa letu la Tanzania.
Nichukue fursa hii kuwashukuru klabu ya Yanga kwa hatua hii. Wao wana wiki yao, lakini wameona ni vizuri timu hii imefika hapa, basi wailete Zanzibar. Na kipekee nichukue fursa hii kuushukuru uongozi wa Zanzibar kwa wazo hilo, tunakushukuruni sana. Nataka niseme kwamba sisi hapa Zanzibar ni nchi ya utalii, na utalii wetu uko katika maeneo mawili zaidi, eneo la fukwe za bahari, lakini pia eneo la heritage kwa maana ya mji mkongwe. Lakini tunataka tukuze utalii wetu zaidi kuingia katika eneo la utalii wa michezo. Kwa hivyo mlichofanya nyinyi uongozi wa Yanga mmetusaidia. Ile ndoto yetu ya kuleta utalii wa michezo sasa inaanza kuonekana. Kwa hivyo tunasema asanteni sana. Mungu awabariki sana na tuko pamoja na nyinyi, na tunashukuru sana kwa hatua hii, na tutakuwa tayari kushirikiana nanyi pamoja na klabu nyingine za Tanzania katika kukuza eneo la utalii wa michezo hapa Zanzibar. Asanteni sana.
Utalii wa klabu ya Yanga wakiwa na wageni wao Kaizer Chiefs. Naamini watakuwa Kaizer Chiefs hakika wameenjoy sana.
Kabisa.
Wameona pale ile crowd ya mashabiki katika uwanja wetu wa Taifa, lakini pia wamekwenda kule Zanzibar. Kwa hiyo utaweza kuona na bahari, mambo jinsi yalivyo.
Lakini wameona pia Zanzibar na bahari. Yeah.
Hakika Zanzibar ni eneo la utalii. Basi tuachane na hayo ya Yanga, twende moja kwa moja kule nchini Tunisia ambapo timu ya Azam FC imeanza wiki ya tatu kambi yake pale nchini Uturuki, ambapo wiki hii pia inataraji kucheza mechi nyingine kadha za kirafiki kama ambavyo mwenzetu Mohamed anatufahamisha.
Soka Tanzania. Siku nyingine tena hapa katika viwanja vya mazoezi vya Sousse nchini Tunisia, ambapo Azam FC wanaendelea kujifua kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mashindano mengine ambayo wanatarajia kwenda kufanya vyema. Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe ameelezea mipango ya timu yao katika hii wiki ya mwisho kabla ya kuelekea Dar es Salaam.
Wiki ya mwisho dhamira yetu ni kucheza mechi tatu za kirafiki ambako zitakuwa zinahusisha mchezo wa Stade Tunis, mchezo wa Club Africain, ikiwa ni michezo miwili ambayo tayari iko confirmed, Na hizi ni mechi ambazo zitachezwa tarehe 26 na tarehe 27 mji wa Tunis, kilomita kama 146 hivi kutoka hapa Sousse. Lakini mchezo wa tatu tunategemea kucheza na mabingwa Etoile du Sahel ambao mpaka sasa bado hawaja confirm kwamba hiyo mechi itakuwepo au haipo. Ni 50 wao 50 sisi. Kwa hiyo tunaendelea kusubiria jibu lao, lakini so far kama ambavyo tumezungumza, ikiwa ni wiki ya kucheza zaidi mazoezini na kuboresha mbinu, mwalimu amedhamiria tupate nafasi ya kucheza mechi ambazo zina ushindani na ni hizo mechi mbili, lakini pia mazoezini wachezaji wetu wao ni wenye kucheza sana. Well, kikosi chetu kiko sawa sana kwa sababu kila mchezaji anajituma kwa nafasi yake. Strikers wako sawa, midfielders wako sawa, walinzi wako sawa, magolikipa ndo hatari zaidi, na ukiconsider kwamba tuna mzawa Zuberi Foba amekuwa akiwa challenge vizuri Ali Ahmada na Idris Abdullahi. Wachezaji wazawa ambao tuko nao kwenye timu kina Ayub Lianga, kina Idi Nado, kina Pascal Msindo, kina Sospita Bajana nahodha, Tepsi Evans wamekuwa ni wachezaji ambao wanatoa kila kitu, kina Nathaniel Chilambo ni wachezaji ambao wanajitoa kila kitu. Kauli ambayo inachangia wachezaji wetu kuwa hivi na utimamu huu ni kauli ya mwalimu ya kwamba mpaka sasa hana first 11 kwenye kikosi chake. Yoyote ambaye atamprove kwamba anastahili kwenye kikosi cha kwanza mazoezini ndiye ambaye atacheza, na tumeshuhudia kwenye mechi zetu tatu, mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, Al Hilal, lakini pia mchezo dhidi ya US Monastir. Ni michezo ambayo wachezaji ambao waliperform mazoezini wameanza, wengine wakaingia baadaye na bado wakampa mwalimu impact. Kwa hiyo kikosi chetu kiko vizuri, wachezaji wamekuwa ni wana ushindani na benchi lenyewe linafurahia kufanya nao kazi. Nadhani ni msimu mzuri zaidi kwetu.
Haya bwana, umeyasikia hayo, tunasubiria.
Nimeyasikia na naona afisa habari naye yuko kwenye tizi.
Yuko kwenye tizo anajiweka sawa.
Mara kijasho kinamtoka.
Haya bwana Halima, tuishie hapo kwa leo kutokana na muda wetu mwingi, tutakutana kwenye Alasiri Lounge.
Yeah. Kwenye Alasiri Lounge. Asante sana Timzo. Na hivi sasa tunaelekea mitandaoni. Leo mitandaoni tunaenda kuangalia maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na changamoto za madarasa. Hapo awali nilikuletea taarifa ya kule Lindi katika shule ya Nachingwea, na sasa hivi tunaenda kuangalia maoni ya watu mbalimbali, tukianza na Shabani Rapi anasema, kwanza inasikitisha sana kuona shule yenye wanafunzi wengi namna hiyo kukosa madarasa. Nina imani hata hiyo idadi ya wanafunzi inaweza ikawa ndogo kutokana na changamoto hiyo ya ukosefu wa madarasa. Ni maoni hayo ya watu mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Grass Grass anasema, kwa nini tunazidi kujenga shule mpya hasa za kata wakati shule zetu za zamani zinazidi kuchakaa? Yeye ameuliza na ndivyo anavyotoa maoni yake kuhusiana na swala hilo. Lakini Shirima Shirima anasema, nawapongeza waliojenga enzi hizo, waliopo sasa wajitathmini. Maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na changamoto hiyo ya madarasa. Geoffrey Mwinula anasema serikali ifanye jukumu lake, kodi tunalipa sana. Yeye Geoffrey akitoa maoni yake kuhusiana na swala hilo. Shafi Zuberi anasema ni wakati sasa wa kuwajibisha na wa kuwakumbusha wajibu wao viongozi wa eneo husika. Maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na changamoto hiyo ya madarasa. Niko Kajange anasema wakuu, tunawaomba mliangalie hili ili kuendelea kuandaa kizazi chenye elimu pana na yenye manufaa kwa taifa letu pendwa. Basi hayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na changamoto hiyo ya upungufu wa madarasa huko mkoani Lindi. Lakini wewe pia unaweza ukatutumia maoni yako kupitia peji zetu za Azam TV at Azam TV TZ, at UTV TZ katika mitandao ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na hivi sasa tujikumbushe habari kubwa tulizokuwa nazo kwa siku ya leo. Wanafunzi na uongozi wa shule ya msingi Nachingwea mkoani Lindi wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya madarasa kutokana na uchakavu, hali inayosababisha vipindi kusitishwa hususan nyakati za mvua kwa sababu madarasa hayo huvuja. Taarifa ya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma iliyofanywa na kamati ya PETS katika shule ya msingi Azimio iliyopo Makambako mkoani Njombe imebainisha kuwepo kwa changamoto zinazotakiwa kufanyiwa utatuzi. Changamoto hizo ni pamoja na kutokuwepo kwa jiko la kupikia, nyumba ya walimu hata moja, kutokuwepo kwa choo cha wenye mahitaji maalum pamoja na uchakavu wa matundu ya vyoo.
Mfumo mpya wa ununuzi wa zabuni kupitia mtandao wa NeST umeanza kufanya kazi na tayari wazabuni zaidi ya 3,000 wamejisajili ili kuweza kupata zabuni za serikali kupitia taasisi mbalimbali. Mfumo huu ambao umebuniwa na Watanzania unatumika badala ya TANEPS na unamtaka mzabuni kuweka nyaraka zake na kushindanishwa kwa lengo likiwa kuondoa mianya ya rushwa katika kuomba zabuni na upotevu wa pesa unaopelekea kutia hasara serikali. Asante sana kwa kuungana nasi leo kwenye Adhuhuri Live. Ni matumaini yetu umeweza kufuatilia vizuri taarifa zetu tulizokuletea leo. Mimi ni Halima Shebuge na nakutakia mchana mwema.